Msemaji wa serikali nchini Tanzania Dr. Hassan Abbasi amethibitisha kuwa Mahakama Kuu ya Gauteng nchini Afrika Kusini hii leo imetoa hukumu na kuamuru kuwa ndege ya Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa nchini humo iachiwe na mlalamikaji alipe gharama za kesi. Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania Dr. Ndumbaro ametoa maelezo kuhusu kuachiwa kwa ndege hiyo ya Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa nchini Afrika Kusini. Na nukuu, mahakama ilitoa maamuzi yake ya kuachilia ndege ya Tanzania ambayo ilikamatwa hapa Afrika Kusini, na hoja zote ambazo ziliwekwa na mawakili wetu zilikubalika. Kwa hiyo tulishinda kesi hiyo na ndege inaweza kuondoka, amesema Dr. Ndumbaro.
Imetoa maamuzi yake ya kuiachilia ndege ya Tanzania ambayo ilikuwa imekamatwa hapa, kwamba hoja zote ambazo ziliwekwa na mawakili wetu zimekubalika. Kwa hiyo tumeshinda kesi hiyo na imeamriwa kwamba ndege iweze kuondoka na kwamba kama kuna hoja yoyote ile Steyn anaweza kwenda kuifungua Tanzania, kwa sababu walikuja huku wakisema kwamba kuna maamuzi ya msuluhishi, lakini maamuzi ya msuluhishi hayo yalishabadilishwa na amri ya mahakama. Kwa hiyo amri ya mahakama ya Tanzania inaweza ikatekelezwa tu na mahakama za Tanzania, sio mahakama za Afrika Kusini. Hata pamoja na hapo, bado Mr. Steyn ameshafungua kesi nyingine kupinga hukumu hii kabla haijasomwa. Kwa hiyo sasa tunashangaa alijuaje kwamba hukumu hii itatoka dhidi yake yeye mpaka amekata rufaa tena kabla hata hukumu haijasomwa. Maana amekata hiyo rufaa jana wakati hukumu imesomwa leo. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana mahakama ya Afrika Kusini kwa kutenda haki, lakini tunawashukuru zaidi Watanzania wote ambao wameunga mkono juhudi zetu za kuinasua ndege hii kutoka huko Afrika Kusini.